Odini VETA Mafia.
Karibu, karibu, karibu mgeni wetu.
Naendeleaje?
Tunaendelea vizuri, tuko safi.
Mko safi? Nimefika kuja kuwatembelea VETA hapa.
Sawa sawa.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri sababu tunaendelea kwa kudra za Mwenyezi Mungu tukiwa na wanafunzi wetu.
Ndio.
Kwanza nipende kujitambulisha kwa majina, mimi naitwa Abdu Venance Omari, ni mratibu wa mafunzo, na hapa nipo na mwalimu wangu ambao hapo tunaelekea chumba cha karakana ya umeme, ambaye ndio mwalimu wa umeme, na yeye anapenda ajitambulishe sababu ndio darasa lake.
Ndio. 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 Ndio.
Karibu sana VETA Ndago.
Asante, asante, asante sana.
Asante sana. Mimi naitwa Isaac Nanyaka, ni mwalimu wa umeme VETA Mafia.
Ndio. Asante sana.
Karibu sana.
Shukrani, shukrani. Tunaingia karakanani ndio huko? Kwenye karakana. Wanafunzi, mko fiti?
Kwenye kupima voltage kwenye kifaa chetu cha multimeter tunaenda kuchagua range iliyokuwa kubwa ambayo ni 600 hii hapa.
Ndio, nasikia.
Ehe. Kwa hiyo tunaenda kupima sasa voltage yetu ambayo inatumika kwenye hii circuit yetu.
Ndio.
Kwa tutachomeka humu. Voltage yetu inatuonyesha ni 230.
Ndio.
Voltage inaongea kwenye circuit yetu kutoka kwenye supplier pale 230. Lakini pia kwenye mfumo wetu wa circuit kuna vifaa ambavyo vimetumika. Tumetumia bomba ambayo ni conduit ambayo imepitisha moja kwa moja cable zetu mpaka kwenye vifaa vyetu ni vyuma. Lakini pia kuna toolbox ambayo ina consist vifaa vyetu ambavyo tunavyotumia kwenye kutengeneza circuit yetu.
Asante sana.
Asante.
Sasa nakuja na huku. Wanafunzi ni wengi, nipate uzoefu kutoka sehemu mbalimbali. Sasa nipo kwenye karibu anayenielewesha hapa. Mimi naona spana tuna nyundo.
Asante. Kwa majina naitwa Shura Rajabu. Hii ndio toolbox yetu tunatumia katika umeme.
Ndio.
Tuna tester, tuna flat tester, tuna star tester, tuna screw hizi zinaitwa screwdriver, inatumika kufungulia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuna flat, tuna star kama hivi. Hii ni combination plier ambayo inatumika kukata na kutwistia waya.
Ndio.
Yeah.
Na hizi sindano?
Na hizi tester hizi. Kuna flat na kuna star ambazo zinatumika kufungulia screw. Tuna hacksaw ambayo inatumika kukatia mabomba.
Ngoja nipite huku ili tuzungumze vizuri. Kwa hiyo chainsaw inatumika kwenye umeme pia?
Hacksaw.
Kumbe hii inaitwa hacksaw.
Hacksaw.
Jamani, mambo kwenye umeme.
Electrical knife.
Asante. Sasa mimi nataka tuzungumze kidogo na watazamaji wetu kupitia HASWA TV.
Sawa.
Nimefurahi kuona miongoni mwa watu ambao wanafunzi ambao wamejiunga na swala la umeme ni wanawake, ukiwemo pamoja na wewe. Na umenielewesha vitu hapa, mimi nimeona kama sindano, kumbe nadanganya akili yangu.
Ndio.
Umenielewesha.
Sawa.
Kuna kozi nyingi ambazo zinatolewa hapa VETA Mafia. Kwa nini umechagua umeme? Tunaona umeme kama jambo la nguvu, mambo ya hatari hatari, lakini umechagua wewe kuingia kwenye umeme.
Nilichagua hii kozi kwa sababu nilikuwa tangu nilivyokuwa form 4 nilikuwa natamani siku moja na mimi nije kuwa fundi umeme, na pia ina manufaa katika jamii, na
Manufaa kama yapi unayoyaona katika jamii, manufaa ambayo yanapatikana kwenye umeme?
vijiji vingi vilikuwa havina umeme. Baada ya watu kuongezeka, wanawake kujitokeza katika fani za umeme, sasa hivi tunaona kuwa vitongoji vingi vina umeme.
Kama vile Chore umeme umefika, tunategemea Jibondo pia umeme ufike.
Zungumza na jamii hususan vijana ambao wanakuangalia, waambie neno kuhusiana na VETA.
Vijana wenzangu waliokuwepo mtaani nawakaribisha VETA Mafia waje kujiunga nasi wapate ujuzi, wasibaki nyumbani bila ya kazi, kwa sababu VETA Mafia kuna walimu wazuri, pia tunasoma kwa vitendo na theory. Hivyo tunawakaribisha sana.
Asante sana, umetisha sana. Hongera sana. Sasa hivi jamani, karibuni wakaka wawili au mmoja, naye nizungumze naye kidogo tu, sio tunazungumza na wanawake watupu, lakini pia tunaambiwa bila mwanamke hakuna mwanaume na bila mwanaume, au mnasemaje? Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Muhammad Faki.
Kwa nini kakangu umechagua kuja VETA? VETA yenyewe ni Mafia.
Nimechagua kuja VETA kwa sababu kipindi kile nilipomaliza form 4 kwenye mwaka 2011.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya shughuli mbalimbali, lakini nikaona vyema kwa ulimwengu wa sasa tulio, shughuli nyingi haziendi bila ya vyeti.
Ndio. Ndio.
Sasa ilipofunguliwa chuo hiki VETA Mafia, na mimi nikaona fursa mzuri na muhimu nije kujiunga ili niendeleze ujuzi kwa kile nilichokijua, lakini niendeleze kitu kingine.
Ndio.
Kwa hiyo
Una neno gani kwa serikali? Kwa sababu tumeona awamu nyingi zimepita katika kisiwa cha Mafia hakujawahi kuwa na VETA, lakini awamu hii ya 5 kumejengwa VETA na imefunguliwa na wanafunzi mpo mnasoma. Una neno gani kwa serikali?
neno langu kwa serikali kwamba kwanza nawapongeza sana kwa uamuzi huu wa kufungua VETA Mafia hii.
Ndio.
Vile vile nawaomba wajitahidi sana kwenye vifaa vya hasa hivi vya practical kama hizi tulizofanya, kwani baadhi kama ulivyoona hivi ni vichache, ila kuna baadhi ya vifaa vingi vinavyohitajika kwenye shughuli hizi, lakini bado hatujavipata.
Ndio.
Kwa hiyo nawapongeza sana hapa walipofikia, lakini vile vile wajitahidi kutusaidia kwenye vifaa vingine ili tufanye vitendo hivi ama practice hizi kwa ufanisi zaidi.
Mwenye vifaa. Tuzungumze na vijana, kina mama, kina dada. Tunaona VETA majengo ni mengi, lakini wanafunzi ni wachache. Inasikitisha. VETA ilikuwa haipo katika kisiwa cha Mafia, lakini sasa hivi ipo. Watu wanabezi na uvuvi tu, lakini hapa kuna mafunzo yanatolewa na ujuzi kuliko kusubiri watu wa nje, lakini watu wa ndani wapo. Zungumza na vijana wenzako.
Hilo lilosema ni kweli. Sasa hii inatokana na mwenyewe mtu alichokichagua, kwa sababu
Ndio.
tukiacha huko sekondari mtu tukimaliza form 4, lakini baada ya kumaliza form 4 pale huwa mara nyingi mtu anakuwa anajitegemea mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo huku mitaani huwa mtu anaweza akafanya kama shughuli hizo za uvuvi zilizosema, ujenzi.
Ndio.
Kwa hiyo hii hasa mwenyewe atie kipaumbele, lakini na mzazi atafuatia. Kwa hiyo lile swala hasa nawaomba kama vijana waliokuwepo huko nje, mimi naomba waje kujiunga kwenye ujuzi huu ama fani ile ya VETA Mafia, watapata nani mafanikio baadaye tayari.
Asante.
Watapata ujuzi wa vitendo, lakini vile vile watapata na nafasi za ajira itakuwa rahisi zaidi kwenye makampuni na serikali.
Watapata ajira. Asante. Asante sana. Kwa kumalizia, mpenzi mtazamaji wa Haswa TV, tunamalizia na mwalimu ambaye yupo hapa. Mwalimu, unajua umejitambulisha mwanzo wakati unanikaribisha, lakini pia kuna wengine ukijitambulisha vizuri pia itapendeza zaidi. Ujitambulishe jina lako alafu maswali mengine yaje. Karibu.
Haya, asante. Kwa majina naitwa Isaac Nanyaka, ni mwalimu wa fani ya umeme hapa VETA Mafia.
Ndio. Mwalimu wa VETA, upo kwenye fani ya umeme, vipi kuhusiana na wanafunzi?
Yeah. Yaani wanafunzi tunao, ila sasa mwitikio umekuwa mdogo sana.
Ndio.
Tulitarajia kwa hivi chuo kilivyo tuwe na wanafunzi wengi zaidi, ila kwa bahati mbaya tunaweza kusema kwa mwaka huu tumepata wanafunzi wachache ambao hao wanapata mafunzo hapa na tunawatengeneza kuwa bora zaidi, yaani kwenye fani ya umeme.
Ndio. Kwa upande wako unaona nini sababu ambayo inapelekea wanafunzi kuwa wachache na watoto mtaani wako wengi?
Yeah, ni kweli. Sababu mimi ninayoiona labda ni mwitikio. Umeelewa?
Ama labda tunaweza kusema labda chuo ni kipya, maana mwaka huu ndo kimeanza kutoa mafunzo, lakini bado hiyo haiwezi kuwa sababu. Nahitaji nadhani kuna haja ya kuwahamasisha zaidi waje wajue umuhimu wa kuja hapa VETA kupata ujuzi ya ambao wanaweza kwenda kuutumia huko mtaani.
Ndio. Na kwa upande wa fani ya umeme kwa sasa una wanafunzi wangapi?
Sasa hivi nina wanafunzi 17.
Tu.
Ndio, 17.
Wa kike wa kiume?
Ya, na wanafunzi wa kike ambao wako 10 na wa kiume wako 7.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Maana wanawake tujipigie makofi. Maanake wanawake wamekuwa wengi kuliko wanaume, kitu cha faraja sana.
Wanawake wame
Tukizungumza kwenye changamoto, kwa upande wa changamoto hasa ambazo zinatukabili hapa hususan kwenye fani hii ya umeme.
yeah. Kwenye fani yangu mimi hapa bwana, changamoto yangu kubwa ni vifaa.
Ndio. Ndio.
Tuna vifaa vichache sana vya kujifunzia.
Ndio.
Ya, idadi ya wanafunzi na vifaa vilivyokuwepo haviendani. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia kila mwanafunzi tunawekea meza yake, labda anafanya praki ama wawili watatu. Ila kwa sisi tunafanya yani wanafunzi 17 tunafanya kwenye nini?
Kitu kimoja.
Kitu kimoja, ambapo kulikuwa na uwezekano wa kuwagawa kwenye makundi ili kila mmoja apate fursa ya kuelewa vizuri.
Ndio, ni kweli. Una neno gani kwa serikali kwa sababu ndio wamiliki wa VETA?
Neno langu kwa serikali, kwanza tunawapongeza. Tunawapongeza kwa kuiona hii fursa kuja kutujengea chuo hapa Mafia. Maana ukiangalia Mafia mzima toka huko miaka ya nyuma kulikuwa na chuo cha ufundi. Ya, wameona hiyo nini iko kitu wametuletea chuo. Tunawashukuru.
Ndio.
Ila sasa hivi tunaomba zaidi waangalie sana kwenye vifaa vya kujifunzia.
Ndio.
Tunahitaji sana vifaa vya kujifunzia. Tuna vifaa vichache, kwa hiyo waliangalie na hilo pia.
Asante.
Na asante.
Basi hadi kufikia hapa, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, naweza kusema sina la ziada. Tuko hapa kwenye fani ya umeme, tumeona kwa vitendo, tumezungumza pia na vijana ambao wapo wanapata fani hii, na mimi kwa upande wangu nitoe hamasa kwa wazazi, hususan kwa wazazi. Naamini mzazi unapoamua kuna uwezekano mkubwa wa mtoto kufuata. Kwa wazazi ambao wanatoka kijiji cha Bweni, Kanga, Jimbo, Kirongwe, Mlali, sijui Ndagoni, Baleni, Kilindoni, Mlongo, wapi, na waomba sana sana kuwaleta watoto hapa VETA Mafia. Watoto wa Mafia watumie nuru yao. Mimi naamini kama matangazo hayajawafikia basi yawafikie, na kama mliona labda mna mashaka mashaka, mje VETA Mafia kuliko kuchukua watoto, kwa sababu tunaona mwalimu, mzazi yuko tayari mtoto wake alimradi tu mwanangu anasoma chuo da, mwanangu anasoma chuo Morogoro, lakini hajui usajili wa chuo. Mtu amesoma miaka miwili mitatu amemaliza chuo hakina usajili. Kwa hiyo ni VETA, tunajua kabisa VETA ni chuo cha serikali na ada yake kwa mwaka unapata wapi mafunzo ya mwaka 150,000. Kwa hiyo ni waombe wazazi kuleta watoto wao waje wasome mafunzo kwa vitendo, baadaye wajiajiri wenyewe. Siku hizi tunaona serikali haiwezi kuajiri watu wote, lakini ukimleta hapa akapata mafunzo ya ujuzi wa vitendo, naamini hawa wanafunzi wakitoka hapa wanakuwa wakombozi wa vijiji. Kwenye vijiji vyao watakuwa na uwezo wa kuweka umeme ambao upo salama, tofauti na umeme unaowekwa wekwa tu mara jua kali kidogo nyaya imepasuka, umeme umewaka moto, hasara imeingia. Lakini kwa kuwa wanapata mafunzo, waje wajifunze ili wawe mafundi bora zaidi.